Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, kama vile mnavyofahamu na kujua, kila siku ya Jumamosi tunakuwa tukipokea wageni wetu katika darsa letu hili au katika mafunzo yetu ya dini ambayo tunakutania kwenye ukumbi huyu wa Zoom. Na leo insha Allah tuna shekhe wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, Allah muhifadhi, amjalie mwisho mwema na amjalie ikhlasi katika yale ambayo atakayo yazungumza na katika yale ambayo tayari kishapitia katika umri wake. Amjalie mwisho mwema, amfungulie milango ya riziki na amjalie afya tele tele katika uhai unaobaki katika maisha yake. Kubwa zaidi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kunako ilmu yake na atujalie kunako kupata mengi mazuri kutoka kwake kunako siku hii ya leo. Siku hii ya leo nitapenda tu inshallah kama shekhe ataniruhusu au kama anaye vile vile sauti itamruhusu. Shekhe, kisomo chako huwa kinavutia, inshallah kama sauti itakuwa inaruhusu basi tapenda ingalao inshallah utupe maraha. Karibu shekhe. Na mada yetu ya leo kama vile mlivyojua ni kuhusiana na masala mazima bishara njema kwa mtu mwenye kusubiri. Karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake baada ya mwenyewe kuamua hivyo, basi huyo hakuna wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidilia kwamba mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Mazungumzo yaliyokuwa bora ndugu zangu ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujanzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa viongozi maswahaba baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah atukinge kwanza na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Kama alivyosema shekhe wangu, kisomo chetu wabashiri sabirin, wape habari njema, wape bushra wale waja wenye kupambika kwa sifa ya subira. Ayuha almuslimun, watukufu wa Islam, inna khuluqa sabr khuluqun karimun, khuluqun karimun wa wasfun adhimun. Waja Allah, hakika sifa ya subira ni sifa iliyokuwa nzuri, ni sifa iliyokuwa karimu na ni sifa adhim. Wasafa Allahu bihi al-anbiyaa warusula alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa sifa hiyo Allah aliwasifu kwayo mitume kwamba walipambika kwa hiyo sifa, sifa ya subira, na akamlazimisha mpenzi wake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama apambike kwa sifa hiyo. Allah kasema katika surati Ahqaf aya 35, Allah katangaza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Anamwambia kiongozi wa umma, subiri kama walivyosubiri ulul azmi minar rusul, wale manabii vigogo wenye maazimio mazito, nao ni manabii watano akiwemo na nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ulul azmi wa kwanza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanakuja namba mbili ni mtume Nuh, kisha namba tatu ni mtume Ibrahim, namba nne ni mtume Musa, namba tano ni mtume Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hivyo Allah jalla jalalu anamfunza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam apambike kwa sifa ya subira kama walivyopambika wale waliokuwa kabla yake katika vigogo miongoni mwa manabii. Na ndivyo utakuta mara nyingi ndani ya Qur'ani au katika hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitokewa na maudhi, akitokewa na jambo lolote zito, anakumbuka kupitia manabii waliomtangulia. Rawa Muslimun, al-Imamu Muslim kapokelea hadithi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu. Katika hadithi amepokea sahaba mtukufu Abi Malik. Abu Malik ndio kapokelea hadithi hii, anatuambia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema. Ni hadithi ndefu kidogo, mimi nimechukua sehemu ambayo inakubaliana na kisomo changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatakulea umma akasema, as-salatu nur, hakika swala ni nuru, wasadaqatu burhan, na sadaka ni hoja itakayomtetea mwenye nayo siku ya Kiyama. Kisha akasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wasabru diya, na subira ni mwanga. Tazama ndugu zangu Waislamu, balagha ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza kuhusu swala, akaonyesha kwamba ni nuru, ni mwangaza, lakini kwa sifa ya nur. Lakini alivyozungumzia subira akaonyesha kwamba ni mwangaza, lakini kwa sifa ya dhiya. Kuna tofauti gani hapa ndugu zangu Waislamu? Nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema as-salatu nur, kwamba swala ni nuru. Nuru unarejea kwenye mwanga wa mwezi ambao hauchomi, ambao hauunguzi, ambao hautoi jasho, bali unakupa starehe. As-salatu nur, na ndivyo ilivyo ibada ya swala. Alipofika kwenye subira, Mtume akatumia mwangaza ule ule, lakini akasema wasabru dhiya, ama subira ni mwangaza, lakini dhiya ni mwangaza wenye kuchoma, kama vile mwangaza wa jua, mwangaza wenye kutoa jasho, kuonyesha kwamba jambo la subira Sio lele mama, sio jambo dogo, ni jambo linataka nafsi iwe imara, nafsi iwe imepambika kabisa kwa sifa njema, ili mtu apate kukirimiwa na Allah hiyo sifa ya subira. Ayuha almu'minun, watukufu waaminifu, inna sabra, hakika subira, anwa'un mutalazimatun la yanfaku ba'daha ba'd, hakika subira imegawanyika katika sehemu tofauti, na sehemu zote hizo haziachani, zinakwenda pamoja. Ndugu zangu Waislamu, haziachani. Famin a'dhami anwa'i sabr as-sabru anil masiya. Pata vizuri, aina ya kwanza ya subira, katika aina kubwa ya subira, subira ya hali ya juu ni subira katika kuacha maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Subira hiyo ndugu zangu, subira nzito. Maana maasi ndani yake mna kitu cha kuvutia, ndani yake sheitani kawapambia watu kwamba ni kitu kizuri. Yaani mtu akienda kwenye zinaa, akienda kwenye ulevi, akienda kwenye kamari, akienda kwenye riba, akienda kwenye shirki, mna vitu ambavyo vinamvuta sheitani, anampambia na kwamba ni vizuri.
Jag lyssnar nu. Och jag lyssnade nog.
Inahitaji subira. Allah akasemaje kata kuacha, kuonesha subira upande wa kuacha maasi, mambo ambayo yanamchukiza Allah tabaraka wa taala. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fata vizuri, Allahu akbar. Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wayadra'una bilhasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar. Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni Suratu Ra'd aya 22. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina sabaru bitighaa wajhi rabbihim, na wale waja ambao wanasubiri na subira yao ni kwa min ajili ya kutaraji malipo yake kwa Allah tabaraka wa taala. Subira yao ni kutaka ili siku ya Kiyama wapate fursa ya kuona uso wa Allah, Allah waridhie kuwaingiza katika aljanna. Allah tabaraka wa taala anasema sifa yao nyingine, wa aqamu sala, wanasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wanatoa katika kile kilichowapa kwa siri na kwa wazi. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanaondoa baya kwa kutenda mambo mazuri. Allah akaashiria ulaika lahum uqba dar, hao Allahu akbar, watakuwa na mwisho wenye kusifiwa huko akhera, watakuwa na mwisho mzuri. Akasema Ibn Kathir rahimahullah, muhenga katika uwanja wa tafsir, aliposema Allah walladhina sabaru bitighaa wajhi rabbihim, hii sehemu wale ambao waliosubiri katika kutafuta radhi za Allah, akasema ai an maharimi llahi, an maharimi, anil maharimi wal maathimi, ni wale ambao wamefanya subira katika kuacha mambo ya haramu, wakafanya subira katika kujitenga mbali na mambo ya madhambi. Kwa hivyo aya hii ikaashiria aina ya kwanza ya subira, kusubiri katika kuacha mambo ambayo hayamridhishi Allah, na mtu akajitenga kabisa. Wafatamu nufusahum an dhalika lillahi azza wa jalla. Akaendelea anasema Ibn Kathir, na mtu akajitoa kabisa, akajinyatua kabisa katika jambo la maasi, kama kisi mtoto mdogo akiachaziwa harudi, na yeye akawa amejitoa katika dhambi hiyo, akafanya subira ili asirejei tena, na yote hayo akayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, aktharu nnasi yaqdiruna ala fi'li taa wa yasbiru alaiha, watu wengi wana huyo uwezo wa kuvumilia Wana uwezo wa kufanya subira. Aktharu nnas yaqdiru ala fi'li taa, watu wengi wana uwezo wa kufanya mambo mazuri yenye kumfurahisha Allah, wayasbiru alaiha, na wanavumilia katika kuyafanya hayo matendo mazuri, lakini walakinahu la yasbir anil masiya, lakini ikifika fasi ya kuacha madhambi anashindwa. Ni wengi tu, unamkuta mtu ni msalihina mzuri, vipindi vitano havimpiti, lakini kwenye zinaa hainui kichwa. Unamkuta mtu ni msalihina mzuri, ikibidi kutoa zaka anatoa, ikibidi kutoa sadaka anatoa, amesubiri katika kufanya mazuri, lakini huyo huyo unaweza ukashangaa ukamkuta kwenye maasi amebobea, amepoteza subira nambari moja. Na hapa ndugu zangu, ndio nafasi tuliyoumilia, ndio nafasi tumepatia esheki, ndio nafasi tumepatia msiba. Kwa nini ndugu zangu? Asili ya madhambi waja wa Allah, madhambi ndio asili ya misiba. Msikilize Allah anavyosema katika suratu Al-Ankabut. Allahu akbar. Aya hii inatisha ndugu zangu, alafu nitakupa na raha zingine katika surati Shura. Allah anasema, sikiliza kwanza Al-Ankabut. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, fakullan akhadhna bidhanbi. Naam, fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna wama kana liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Msikilize Allah anasema fakullan akhadhna bidhambi, kila tuliyemchukua mchukua wa adhabu ni kutokana na dhambi aliyoifanya. Ndio maana subira katika kuacha maasi inahitajika ili unusurike mja wa Allah. Fakullan akhadhna bidhambihi, kila tuliyemwadhibu tulimwadhibu kutokana na dhambi aliyoifanya. Allah akasema, anaenda anatuambia kundi moja moja. Kundi la kwanza Allah akasemaje? Faminhum man arsalna alayhi hasiban, kuna wale ambao tuliwatumia kimbunga cha changarao. Allah tunakuomba utusamehe ya arhamar rahimin. Kimbunga cha changarao, faminhum man arsalna alayhi hasiba, tukawatumia kimbunga changarao kikawaangamiza watu wote. Wa minhum man akhadhathu saiha, wengine walishikwa na ukelele. Jibril anapiga kelele, wenye kuisikia roho inapasuka ndani ya tumbo, mapafu yanapasuka, vitu vyote vya ndani vinasambuka, mtu anaanguka chini anakufa kutokana na dhambi walioifanya. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, wengine tukawazamisha ndani ya ardhi, tukawadidimiza ndani ya ardhi kwa dhambi walioifanya. Wa minhum man agharaqna, na wengine tukawazamisha baharini. Kwa nini ndugu zangu? Kwa madhambi walioyafanya. Allah anakataa lawama, Allah anakataa lawama. Allah anasema wama kana Allahu liyadhlimahum, Allah kuwaadhibu sio kwamba amewadhulumu, hapana, hamna dhulma ndani yake. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, bali wao wenyewe walidhulumu nafsi zao kwa kuyafanya yale yasiyomfurahisha Allah tabaraka wa taala. Asabru anil masiya, muhimu waja wa Allah, subira katika kuacha maasi ni jambo muhimu sana. Sikiliza aya nyingine, Allah tabaraka wa taala inatuwekea wazi wazi kabisa katika surati Shura aya 30. Allah anatangaza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama asabakum min Musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allahu akbar. Wama asabakum min musiba, musiba imekuja ismu nakira. Sikia vizuri hapo, haukupateni msiba wowote ule, hata mwiba ukikuchubua kwenye mwili, ta kitu ambako utaona ni kadogo, lakini ni msiba. Wama asabakum min musibatin, haukupateni msiba wowote. Allah anasema fabima kasabat aidikum, msiba huyo unatokana na yale mikono yenu iliyoyachuma na yale maovu mliyoyafanya. Tazama ndugu zangu, pamoja na hivyo Allah anatangaza anasema wayafu an kathir, bali mengi tu Allah anasamehe. Lakal hamdu ya Allah, bali mengi tu Allah anatuhurumia, anafanya kama hayaoni na ameyaona na ana uwezo wa kutuadhibu. Ndugu zangu Waislamu, ndiye maana ukiona kazi zako hazendi vizuri, mambo yameharibika, fanya subira, usikati tamaa na rejea kwa Allah, rejea, jitazame. Watu wengi leo wanakimbilia mambo yakienda vibaya, mi naona kuna mkono wa mtu wa haya mambo. Hakuna cha mkono wa mtu wala wa mbuzi, hamna. Ni wewe mwenyewe jitazame, msimamo wako ukoje mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ukiona unaomba dua zako lakini haujajibiwa hadi sasa, usihangaiki, fanya subira na usikati tamaa, kisha rejea kwa Allah, jua ya kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa kabisa. Fanya subira, rejea kwa Allah. Ni kweli subira ni chungu chungu chungu, jambo zito, lakini matunda yake ni mazuri, matunda yake ni matamu. Hiyo ni subira, ndugu zangu Waislamu. Ya namba moja, kusubiri katika kuacha maasi. An-naw'u thani, aina ya pili ya subira. An-naw'u thani min as-sabr, na aina ya pili ya subira, wa huwa as-sabru ala ta'ati llahi ta'ala, ni kufanya subira katika kuyafanya mazuri. Naam, panahitaji subira vile vile. Hata kuswali inahitaji subira. Ni wangapi ikikutana subira na ikikutana swala na mpira anaacha swala. Subira inakosekana. Bora ende akaone nyuso za makafiri badala ya kumwelekea muumba wake Allah tabaraka wa taala. Subira imekosekana. Ni wangapi swalatul fajr shaga washindi? Bali mtu anatangaza kabisa kwamba mimi bwana swala ya alfajiri nishaga niangusha, nishaga shindwa kabisa, swala ya alfajiri ndo siwezi. Na anatoa hoja, anajenga hoja. Lakini huyo huyo ukimpa pesa, ukampa kazi, kuna mshahara, anapata cash, aamke muda ule ule wa swala ya alfajiri anaamka, lakini kwa ajili ya Allah ameshindwa. Panahitaji subira, panahitaji subira. Kuna wakati mwingine inabidi mtu aoge maji ya baridi wakati wa alfajiri, panahitaji subira. Ndiyo maana Allah akasemaje? Msikiliza Allah katika suratu Al-Hijri aya 99, Maulana tabaraka wa taala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwabudu Mola wako Muislamu, mwabudu Mola wako ndugu yangu, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yaqini ikujie, mpaka kifo. Yani fanya ibada na udumu katika hizo ibada mpaka siku utaondoka katika ardhi hii. Panahitaji subira. Sio kila mtu, sio kila mtu. Aina ya tatu ya subira ndugu zangu, an-naw'u thalith min as-sabr, aina ya tatu ya subira, wa huwa sabru ala al-aqdari llahi al-mu'lima. Hapa ndugu zangu, Allah, tunakuomba utuhurumie, tunakuomba usituadhibu kwa makosa yetu, tusamee Mola wetu. Wallahi ndugu zangu, maisha tunayoishi yanashangaza. Mimi nawaza wakati mwingine malaika wanatutizamaga wanatushangaa. Asabru ala alaqdari ala aqdari llahi almu'lima, subira kwenye makadara ya Allah ya kuumiza, subira kwenye makadara ya Allah ya kuumiza. Allah ndugu zangu, akitaka akulize utalia tu. Umejifanya wewe ni shujaa, umejifanya wewe ni ngangari, umejifanya wewe unakumbushwa haukumbuki, unazinduliwa hauzindukani, unaelekezwa hauelekei. Allah akitaka ulie utalia. Asabr ala aqdari llahi almu'lima, subira kwenye makadara ya Allah yenye kuumiza. Sio jambo lepesi waja wa Allah, sio jambo la kawaida. Na ndiyo maana hii ni subira nzito. Asabru ala almasaibi walmakarihi allati tusibu alibad, ni kusubiri kutokana na misiba na mambo mazito ambayo yanawasibu viumbe. Inataka subira ya hali ya juu, inahitaji subira. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambaye anatupa kisomo. Wa min duaihi sallallahu alayhi wasallam, katika dua alikuwa akiziomba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasemaje? Wa as'aluka ridha ba'da alqada, Allah, nakuomba unipe kuridhia baada ya kukadiriwa makadara yaliyokuwa mazito. Kinikadiria mambo mazito, nipe kuridhia. Muombe Allah, sio mchezo ndugu yangu. Enam, wallahi, hadithi amepokea Ibn Hibban na al-Imamu An-Nasai. Sio jambo la kawaida, linataka subira. Aqdarullahi al-mu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza. Utashangaa ndugu yangu Muislamu, wallahi, Allah akiamua kufanyia hivyo, akuingize katika huyo ulimwengu wa makadara ya kuumiza, unaweza ukafikia nafasi ikakujia fikra mbaya kabisa uondoke duniani, lakini ikashindikana. Shekhe mmoja katika mamlaka tu al-Arabia as-Saudia, Allah tuhifadhie nchi yetu ya tauhidi, Allahumma amin. Alikuwa yuko anatembea na mmoja katika wanafunzi wake, yuko anatembea na mmoja katika wanafunzi wake. Yule mwanafunzi akamwambia, shekhe, mimi nilikuwa nakuomba tukamtembelee shekhe mwenzako. Shekhe akamuuliza mwanafunzi wake, kwa nini tukamtembelee? Mbona tulikuwa na zingine program? Akasema twende tukamtembelee, ametokewa na tokeo sio la kawaida. Tokeo gani ndugu zangu Waislamu? Wallahi, tokeo gani wallahi ndugu zangu Waislamu? Shekhe huyu ambao alimtembelea, mwanafunzi akamwambia shekhe, twende tukampe mkono wa tanzia. Maana shekhe alikuwa na wake wawili, alikuwa na watoto 12. Ikafika siku moja wakaenda harusini, familia nzima isipokuwa baba tu, isipokuwa ushekh ndiye pekee alibaki nyumbani. Alafu ilikuwa ni mkoa mwingine, sehemu ya mbali. Walivyomaliza sherehe, ndugu zangu Waislamu, saa ya kurudi ikawa anarudi nyakati za usiku. Baba huku nyumbani yuko kwenye simu, anamzindua mwanaye mkubwa, ndo alikuwa dereva, yuko kwenye usukani. Mwanangu sisinzii, unaona barabara sio nzuri mwanangu. Yani anamuongelesha ili asipitiwi na usingizi. Mara anamwambia nipe mama yako niongee naye na nini. Lakini ndugu zangu, masha Allahu kana, anachokitaka Allah kitakuwa tu. Hakuna cha mkono wa mtu wa kuziwia, hakuna. Hakuna wafumu na mama yake na wafumu, hakuna, hakuna kabisa. Usingizi ulimpitia kijana. Ghafla ndugu zangu, gari ikaiacha barabara na ikatupa njia, tahamaki ikaporomoka ndani ya korowea kwenye mlima. Wallahi hapakutoka hata mtu hata mmoja. Wake wawili, watoto 12, wote walifariki papo hapo kwa mpigo. Nafsi 14 zinaondoka. Hebu niambie, Ilipomfikia habari huyu sheikh, alikuwa na msimamo gani? Allah akitaka akuulize utalia, ndugu yangu Muislamu. Wanakwambia watu walikuwa wakimtembelea, unamkuta ndani ya nyumba, yani kazi yake anazunguka chumbani kwa bi mkubwa, anatazama nguo zake, mara anaingia kwa bi mdogo anazishika nguo, mara anazinusa, mara anaingia kwa mwanaye mkubwa, mara anaenda kwa chumba cha watoto anachukua vile vijue vyenye alikuwa anatumia kata kuchezesha, mara na vibusu. Machozi, ndugu zangu Waislamu, machozi. Aqdarullahi almu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza, ndugu zangu Waislamu, sio jambo la kawaida. Msikilize Allah anavyosema katika Suratul Rahman. Msikilize Allah na utoe utukufu kwa Allah Mola mlezi jalla jalaluhu. Allah anasema katika Suratul Rahman aya 29, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Tunachukua hii aya mwanzo tu, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yaumin, wanamuomba yule aliyekuwa mbinguni, wanamuomba Allah viumbe wa mbinguni na viumbe wa ardhini, wote wanamuelekea Allah, ndiye mwenye kustahili kuombwa. Naam, Allah yasaluhu man fi samawati, wanamuomba Allah viumbe wa mbinguni, wal ardhi, na viumbe wa ardhini. Kisha Allah akajisifu jalla jalaluhu tabaraka wa taala, akasema kula yaumin, kila siku Allah huwa fi sha'ani, iko katika mambo, kila siku katika mambo haya, analeta haya, analeta yale, kila siku Allah. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas muhenga wa tafsiri akasema hili neno kula yaumin huwa fi sha'ani, kwamba kila siku katika mambo Allah yuhyi wa yumit, huleta kifo, huleta uhai na akaleta kifo, wa yu'izzu wa yudhil, Allah hutukuza baadhi ya watu na wengine akawadhalilisha. Yafalu ma yasha wa yafalu ma yasha, na anafanya anachokitaka. Waqala Abu Darda, Abu Darda katika kufasiri hii aya akasema min sha'anihi, katika utendaji kazi wa Allah, an yaghfira dhanban, ni kwamba Allah anasamehe dhambi, wa yufarrija karban, anawafariji wenye mazito, wa yarfaa qauman, na kuna watu ambao Allah anawainua, walikuwa chini, labda hata wanadhalilika, absence yao haionekani, Allah anawainua. Wayadau akharina, na wengine Allah anaweka chini, anawapigisha goti. Naam, wallahi Allah anaweza akaamua abadili maisha yako kwa dakika, maisha yanabadilika, maisha yanabadilika kabisa. Inatakiwa subira huyo wakati nzito, inatakiwa subira. Hapo inafikiaga mja anaamua kunywa sumu ili afe, lakini kufa hafi. Anajiweka kitanzi, anaamua kujinyonga, anafunga kamba juu ili ajinyonge, lakini watu wanawahi wanamtoa. Anachukua vidonge kwa wingi, anameza ili afe. Watu wanamwaisha hospitali, ananusurika, kama kwamba kuna ujumbe, falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, kama kwamba Allah anakwambia wewe bado bado baki hapo, nataka nikufanye uwe mawaidha kwa watu wengine. Taqillah, mwogope Allah ndugu yangu, nenda polepole na Allah, nenda taratibu na Allah. Kuna makadara yenye kuumiza, sio mchezo. Makadara yenye kuumiza na sio mchezo, wallahi ndugu zangu. Sasa nikupe hadithi kidogo, utashangaa. Hadithi kaipokea Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu, anatuambia Anas, kana ibnu li Abi Talhata radhiyallahu anhu yashtaki, Alikuwa mtoto wa Abu Talha anaumwa. Abu Talha alikuwa ni mume wa mama yake, mama yake Anas ambaye ni Ummu Sulaim radhiyallahu anhum jamia. Sasa anasema mtoto wa Abu Talha alikuwa anaumwa, na Abu Talha kamzaa huyu mtoto na Ummu Sulaim, mwanamke pekee ambaye mahari yake ndugu zangu ilikuwa ni shahada, ambapo alipokuja Abu Talha kutaka kumuoa Ummu Sulaim, Ummu Sulaim anamtazama anamwambia, kwa kweli umeeneza sifa zote za kuwa mume wangu, lakini unakosa kitu kimoja tu, unakosa shahada. Fa anta kafir, wewe ni kafiri bana. Ukitoa shahada basi itakuwa imetosha, ndiyo mahari yangu. Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Kwa hivyo baada ya kuolewa walizaa mtoto, ikabidi huyo mtoto akaumwa. Fakharaja Abu Talhata, Abu Talha akatoka kwenda katika shughuli zake. Fakubida sabi, yule mtoto akafishwa. Wa fi riwayati limuslimin, katika upokezi wa Imamu Muslim, qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema kuambia watu wa nyumbani, qalat li ahliha, akawaambia watu wa nyumbani, sikiliza subira, la tuhadithu Aba Talhata bibnihi hatta akuna ana uhadithuhu. Jamani, tafadhalini msizungumzi jambo lolote lile, msimwambie Abu Talha habari ya mwanaye mpaka mimi mwenyewe niacheni, mimi mwenyewe ndiye nitakayemwambia habari, ndiye nitakayemwambia habari ya mwanaye, mimi peke yangu. Mama amejikaza, sio wale mama anatia mikono mkichwa, sio wale ambao anatupa nguo, anatembea miguu chini. Kwa nini mimi nimeonewa mimi? Ummu Sulaim iko imara kama mlima. Allahu akbar, kwenye makadara ya kuumiza. Mwanaye amelala ndani. Fata vizuri ndugu yangu Muislamu. Basi ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Falamma rajaa Abu Talha, Abu Talha aliporudi, qala ma faala ibni, cha kwanza akauliza mwanangu yukoje? Mwanangu yukoje? Sikiliza majibu. Qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akajibu akamwambia, huwa askanu ma kana, kwa kweli mwanao ametulia kuliko alivyokuwa mwanzo, na hamna kosa, ametulia kweli, kwa maana ya kutulia, maana ni mtoto yukafishwa, hana makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hana kabisa. Naam, tofauti na watu wengi leo, anakufa mtu eti bana, bora hivyo amepumzika. Wewe unajuaje kama amepumzika? Subhanallah, unajuaje kama amepumzika? Unajuaje? Sisi tumepewa neno letu sisi, neno limoja tu kwenye misiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi na vyote ni vya Allah na kwake Allah ndio tutarejea. Huko ndugu zangu panatusubiri huko. Sasa wewe leo ndugu yako anakufa, unatutumia mtu, unaposti sijui unaandika herufi tatu pale, unaandika rip, haijulikani kama ameripuka amefanyaje, ndio haijulikani. Sasa umekusudia nini? Maneno ya maajabu ajabu ndio unatuandikia hapa, eti apumzike kwa usalama. Usalama gani ndugu yangu? Usalama gani? Kwa hivyo aliporejea Abu Talha anauliza mke wake, mwanangu iko na hali gani? Anamwambia mwanao ametulia. Faqarrabat ilayhi al-asha fataasha thumma asaba minha falamma faragha qalat waru aswabi. Katika upokezi mwingine ndugu zangu, wa fi riwayati limuslimi, upokezi wa Muslim kabla ya kufasiri ya maneno ya mwanzo, fajaa faqarrabat ilayhi ashaa faakala wa shariba. Abu Talha aliporudi, mama akampa chakula, akampa kinywaji, akala Abu Talha na akanywa. Thumma tasanna'at lahu ahsanu ma kanat tasanna'u qabla dhalika. Allahu akbar! Awa mama, ndugu zangu. Kisha mama akajipamba, akajipwara, akajipodoa yake yote kushinda kawaida alivyokuwa akijipodoa mwanzo. Hii ni ishara ya kwamba hawa kina mama walikuwa wanasifika kwa udhu, usafi wa udhu na mpodo unashindikiza ibada kisha na mpodo. Sio tu kina mama, mwanamke mazingira umekalia ni mazingira tu ya mipodo, lakini kwenye ibada hauko, hamna. Tazama Ummu Sulaim Namna anatoa kisomo, maiti ya mwanaye imo ndani, lakini amejipamba sawa sawa mpaka Abu Talha anamtazama, anashindwa kabisa, itakuwa ngumu kabisa kusema ajikaze. Fawaqaa biha, akamwangukia. Wakaanza msafara wa kupanda kuelekea Bugarama, anatumia lugha ya adabu. Wakaingia kwenye starehe za mme na mke. Ummu Sulaim huyo anatoa kisomo, maiti imo ndani. Falamma an ra'at qad shabi'a wa asaba minha qalat Ummu Sulaim, baada ya kuona mme wake kesha kula na akashiba, amekunywa na kinywaji na tayari ameshastarehe kabisa, qalat, ndiye akamwambia ya Aba Talha, ewe baba Talha, sikiliza maneno, sikiliza subira. Araaita lau anna qauman aaru ariyatahum ahla baitin, unasemaje mme wangu, watu wanapokuwa wameazima kitu kwa majirani huko, kisha fatalabu ariyatahum, yule jirani saa kaja kuomba kile kitu chake, alahum an yamnauhum. Sikiliza ulizo la busara, unasemaje mme wangu, mtu amekuazima kitu kisha amekuja anakuambia nirudishie, unaona unayo haki kweli ya kukataa? Qala la. Abu Talha bila kujua chochote akasema hapana, kitu ni chake, utampa. Faqalat, ndiye akamwambia fahtasib ibnak, basi tarajia malipo kwa Allah kutokana na mwanao, mwanao amefishwa. La ilaha illa Allah. Abu Talha faghadiba, hasira ilipanda. Thumma qal, kisha akamwambia mke wake, taraktini hatta idha talattakhtu, umeniacha mpaka nimechafuka, yani mpaka ninakuwa niko na janaba. Thumma akhbartini bibni, kisha ndio unaniambia habari za kifo cha mwanangu, nimeshakuwa na janaba. Wewe mwanamke, wewe mwanamke, ona subira. Ala aqdari llahi almu'lima, maiti imo ndani wanapanda Bugarama, maiti imo ndani wanafurahi, maiti imo ndani wanajichana. Naam, subira, anamwambia mume wake tarajia malipo kwa Allah, mwanao tayari keshafishwa. Asubuhi, ndugu zangu Waislamu, Abu Talha fantalaqa hatta ata Rasulallah sallallahu alayhi wasallama fa akhbarahu bima kan. Hakusubiri Abu Talha, asubuhi akafika na kwenda mpaka nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamweleza Mtume matokeo yaliyotokea. Faqala Rasulullah, Rasulu akasema, Rasulul umma, Rasulu akamwambia katika riwaya ya kwanza akamwambia, je, usiku mlifanya harusi? Lugha ya adabu hiyo Rasul anatumia. Usiku wa jana mlikutana na mke wako? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Mtume akasemaje? Barakallahu fi lailatikuma, Allah akuwekeni baraka katika huyo usiku wenu. Dua ya Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Allah akuwekeni baraka katika huyo usiku wenu. Naam, qal Anas mpokezi wa hadithi anatuambia, na kweli katika huyo mwezi ilidhihirika, fahamalat Ummu Sulaim tayari akawa ni mjamzito. Allahu akbar! Ummu Sulaim akawa tayari ni mjamzito. Lakini tazama hao watu ndugu zangu, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu, na alikuwa wakati mmoja
Samahani Sheikh, ungefungua mikrofoni. Je, ungefungua mikrofoni ya Sheikh? Samahani Sheikh, ungefungua mikrofoni. Naam, shukran.
alikuwa mjumbe wa Allah, sala na salamu ziwe juu lake. Msikilize anavyosema, idha ata almadina, min safarin la yatrukuha turuqan. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama malezi, akitoka safarini haingii katika mji wa Madina usiku ghafla ghafla tu, hapana. Anafikia msikitini pale anasali, kisha mzigo ndo unatangulia nyumbani. Kwa nini ndugu zangu? Ili nyumbani waelewe kwamba tayari mgeni amefika, wajiandae. Sasa wewe unakaa kimya, unakuja tu kumshtukizia mke wako uko mbele ya mlango, unakutana pale pale mbele ya mlango, safuria ya makoko inakusubiri hapo, visirani vinaanza kupanda, kikombe cha uji kiko barazani kimemwagika pale, na wewe umekuja na wageni. Toa taarifa, mfate nabii wako Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Anatuma habari kwanza, fadanau min almadina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huyo msafara akiwa pamoja na Abu Talha pamoja na mkewe na Ummu Sulaim na wengine maswahaba, akakaribia wote wakakaribia mji wa Madina. Sikiliza wa Muislamu, fadarabaha almakhad, Ummu Sulaim akashikwa na machungu. Ya salam, hawa watu hii dini ndugu zangu, mpaka mahali ya tumbo limesukuma, mimba kabambi, mimba kubwa, lakini mihanga wanaifanya. Yuko safarini pamoja na mmewe pamoja na Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sasa njiani, kabla ya wao kuingia katika mji wa Madina, tayari kashikwa na machungu. Alivyoshikwa na machungu, fahtabasa alaiha Abu Talha wantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hapo ilimbidi Abu Talha abaki nyuma pamoja na mkewe Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kuendelea. Qala Anas anatuambia, yaqulu Abu Talha, sikiliza watu, sikiliza wallahi. Akasema Abu Talha anamwambia Allah, anainua mikono, amebaki nyuma, hafurahi hilo jambo. Akasema, anamwambia Allah, innaka la ta'lamu ya rabbi anni yu'jibuni an akhruja ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam idha kharaja wa adkhula ma'ahu idha dakhala. Mola wangu, unajua kwamba mimi huwa nafurahishwa ikifikia wakati mtume anatoka nyumbani kwenda katika msafara, napendaga yule tunaondoka pamoja, na ikifikia wakati wa tumerudi, wakati wa kuingia Madina, napendaga tuingie pamoja. Sasa mke wangu amepatwa na machungu, nimebaki nyuma ya Rasulallah, nimebaki nyuma ya Allah, nimebaki nyuma sasa. Waqad ihtabastu bima tara, nimeziwiliwa Allah na haya ambayo unayaona, mke wangu katika hali ya machungu, siwezi nikamwacha. Ona wallahi karama Allah alikuwa anawapa maswahaba radhiyallahu anhum jamia. Alafu anakuja mtu eti anaweza kuwatukana maswahaba, kisha mnaambiwa eti mkae kimya, ati ni hikma. Hamna hicho kitu. Naam, pale pale takulu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim alimshtua mume wake kwa maneno yafuatayo, akamwambia ya Aba Talha, akaambia ewe Baba Talha, ewe mme wangu, ma ajidu alladhi kuntu ajid, yale nilikuwa nayasikia siyasikii tena hivi, sisikii yale machungu niliyokuwa nayo yamekwisha, nguvu imekuja vipya. Allahu akbar. Fantaliqu, wote ikabidi, akaambia intaliq, twende, yani nenda na mimi tuko pamoja na wewe. Fantalaqna, tukenda pamoja, wakenda mpaka wanamdiriki Mtume. Allahu akbar. Walivyoingia katika mji wa Madina, wadharabaha almakhadu hina qadima, wa machungu yakaja, tayari ameshafika katika mji wa Madina. Fawaladat ghulama, akamzaa mtoto mwanaume, na yule aliyefishwa alikuwa ni mtoto mwanaume. Huyo ni Allah. Tazama matunda ya subira yanaanza kujionyesha. Faqalat li Anas, mpokezi wa hadithi ndio anasema, qalat li ummi, mama kanaambia ya Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta taghadu bihi ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, asiwe yoyote yule atakayemnyonyesha mwanangu mpaka twende naye kwa mtume. Maana wakina mama zama hizo za nabii alikuwa akizaa mtoto anatafuta mwanamama atakayemnyonyesha, anamlipa. Sasa asimnyonyeshe yoyote mpaka twende naye kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Katika riwaya nyingine ambayo akaambia wakambeba mtoto wakaenda pamoja na tende mpaka wakafika mbele ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawauliza mna chochote? Akamwambia ndio, tuko na tende. Mtume akamfanyia tahnik. Tahnik ni kuchukua kitu kitamu unakipitisha nani kwenye meno kidogo, alafu unapitisha kwenye ufizi wa mtoto. Wanachuoni wetu wakagawanyika kundi, wale wakasema kina Uthaymin rahimahullah na wenzake wakasema hilo jambo ni haswa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio lazima Waislamu wote kulifanya. Lakini Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahumullah, Allah warehemu wanazuoni wote wote waliotangulia, yeye akasema kwamba inajuzu kwa Mtume alilifanya, kwa hivyo na sisi tunaweza tukalifanya na Allah ndiye mjuzi. Kwa hivyo Mtume akamfanyia tahnik. Sikiliza sasa ndugu zangu, wallahi imekuja katika riwaya kwamba qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna anatuambia faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika Ansar, faraaitu tis'ata auladin, nikaona watoto tisa, kulluhum qad qara'u al-Qur'ana, wote kitabu cha Allah wamekibeba, wote dini wanayo, Qur'ani yote wamehifadhi, yani min auladi Abdillahi al-maulud, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule mtoto alifika anampa jina la Abdullah, anasema mtoto ni Abdallah huyu. Kwa hivyo sahaba ndo anasema niliona ule mtoto amezaa watoto wanaume tisa. Ona malipo ya subira, wote wamekibeba kitabu cha Allah, wote wako imara, watoto wa Abdullah, yule kijana ambaye alizaliwa kwa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, fadawamu lhali min almuhal, wanasema Waarabu. Hali kusema kwamba itabaki katika sura moja tu haiwezekani, haiwezekani, lazima mambo yabadilike. Wallahu yughayyiru ahwala alibad, Allah hubadili hali za waja, min qadarin ila qadar, anatoa katika makadara haya anaweka katika haya. Haiwezekani. Kuna siku wana katika maisha un jour de joie, un jour de peine. Kuna wakati ambao ni wa furaha, mwingine wakati wanakuwa mazito. Ndiyo maisha ya dunia hayo. Allah anakwenda anabadilisha. Sasa kuna wakati Allah anakuzamisha kabisa katika misukosuko, mitihani, mpaka mtu unaona kabisa kweli umekwenda, umekwenda, lakini Allahu akbar, kwenye shida inatokea, kwenye matatizo yanatokea, chimbuko la hayo matatizo Allah anaweza akatoa nusra ndani yake, katika ile ile fasi ambayo alikuwa anachelea kifo, Allah akatoa ndani yake uhai. Huyo ni Allah. Fanya subira, jikaze. Ni kweli umeumwa muda mrefu, umelazwa kitandani muda mrefu, na hapo kitandani daktari ameshaambia familia yako kwamba utatoka hapo ni kwenye jeneza unapelekwa makaburini. Fanya subira, usikate tamaa, fanya subira, muombe Allah. Naam. Na mara nyingine kuna kaida nzito ndugu zangu, lazima tuiseme. Mtu anaweza akajisema, mbona mimi ninajitahidi lakini mbona matatizo yananisonga, mbona hali imekuwa ni nzito, mbona dua zangu hazijibiwi, mbona kazi zangu haziendi vizuri, masomo yangu hayaendi vizuri, programu zangu zote haziendi vizuri, na mimi ninajitahidi. Ikikutokea mitihani na wewe unajitahidi, sio adhabu kwako, ni mtihani, na Allah anataka kuinua daraja. Subiri ndugu yangu. Mtazame Ibrahim, Allah alimpa mitihani mizito mizito, alipofanya subira Allah akamuinua. Inni ja'iluka linnasi imama, nimekufanya wewe ni imamu wa watu wote. Unaona madini yote yanamkubali kwa subira aliyoifanya nabii wa Allah Ibrahim. Ama ikikutokea katika maasi umepigwa na kipigo, basi jua hayo, hiyo ni punition inatoka kwa Allah ili akuzindue, la'allahum yarji'un, labda mja akawa amerejea kwa Allah tabaraka wa taala. Fanya subira, fanya subira. Mmoja katika maimamu ndugu zangu waliopita zama hizo, siku moja alienda kuwatembelea mashekhe wenzake, wakawa wanaikaa baada ya swala lisha, wanaongea kidogo, ikabidi ambia wenzangu, mimi narudi sasa nyumbani, Wakamwambia hapana, tulikuwa tunazungumza hapa tunapeana faida. Akamwambia hapana, mimi narudi nyumbani. Roho ikakataa kabisa. Na huyo sheikh alikuwa ni kadhi wa huyo mji, kadhi kabisa, kiongozi mkubwa. Sasa tena nitaenda natembea mguu kidogo kidogo mpaka nyumbani. Akapita njia za vichochoro kidogo, ndugu zangu Waislamu, alisikia sauti ya mwanamama akilia katika kumbembeleza Allah. Munajatullah, ibada ambayo imepotea leo, ya kumbembeleza na kuongea na muumba wako Allah. Mama analia lugha nzito, lugha ya watoto wadogo, lugha ya machozi, anambembeleza Allah mpaka kadhi akaingiwa na huzuni, akaingiwa na simanzi ndani ya moyo, ikabidi asogee, anafuata ile sauti, akamwona ni mwanamama, akamuuliza, ya amatallah, kijakazi wa Allah, mayubkiki, kitu kipi kinachokuliza? Kipi kinachokuliza? Yule mama akamwambia, mme wangu ana roho ngumu sana, amenifukuza mwa huyu usiku, na anajua kwamba mimi sina familia, yaani mimi ni mimi unavyoniona, sina baba wala mama, sina kaka wala dada, sina mjomba wala shangazi, sina bibi wala babu, sina yoyote, ni yeye mme wangu sakanifukuza mwa huyu usiku, sina pa kwenda, na mbaya zaidi ameniambia hata nisisogee kwenda kuwaona hata wanangu. Sasa ndio nimekaa hapa namwambia tu mashtaka yangu, namfikishia Allah tabaraka wa taala, sio kwenda hovyo. Ni wangapi leo kina mama akipata na matatizo inakuwa ni sababu kwenda hovyo, sasa nifanyaje? Basi nifanyaje? Sio mimi, sio mimi, hata ndo hali gisi ilivyo. Mama anamzungumzia Allah tabaraka wa taala. Sheikh ambaye ni kadhi akamuuliza, kwa nini sasa ukwenda kwa kadhi? Kwa nini ukwenda kumwambia matatizo yako kadhi ya hao wanaume wenye roho kama vile hizo? Kwa nini ukwenda kumwambia? Yule mama akamwambia kadhi, mimi wapi na wapi na kadhi, sisi ni watu wadogo, nitapita wapi mimi mpaka nimfikie kadhi? Naam, kuna wale watu ambao wakiwa hawako absence yao haionekani, kutokuwepo kwao hakuonekani, na wakiwa rai yao haipokelewi. Mimi nitasema nini? Nitapita wapi mpaka nimfikie kadhi? Ndiyo maana nikaona mimi nakuja kumwambia Mola wa kadhi. Allahu akbar! Kadhi mwenyewe ndani ya nafsi machozi yanadondoka. Namkumbuka shehe wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa akipenda kusema machozi ya mwanaume yanateremkia kifuani. Wallahi, unaweza kumwona mtu ameinama hasemi, lakini machozi yanaporomoka midiraran kaannaha maun munhamir, tawaza ni maji yanateremka kwa kasi wallahi. Naam, basi shekhe machozi yanateremka kwa ndani. Unajua lugha gani ilikuwa anaongea na moyo wake shekhe? Anasema wallahi, tazama huyu mama dua gani ameomba, hana namna ya kufika kwa kadhi, lakini Allah amemleta kadhi kwa huyu mama kwa subira aliyoifanya huyu mama. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Katika matatizo yako jikaze, ya sahibal ham innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Ewe mwenye mazito, ewe mwenye matatizo, hakika suluhu ya matatizo yako ipo, njia ya kupata solution ya matatizo yako ipo. Wewe rejea tu kwa Allah, rejea kwa Allah. Ya sahibal hammi innal hamma munfarij, rejea kwa Allah, matatizo yako pako njia ya kupata ufumbuzi. Matatizo yana njia, rejea kwa Allah, jikaze. Allah atakuondolea matatizo yote uliyokuwa nayo na utashangaa. Ni haya madogo ambayo nilikuwa nimependa nijikumbushe na nikukumbusheni nanyi ndugu zangu Waislamu. Allah tumuombe atupambe kwa aina zote hizi tatu za subira, na asitupe mitihani ya kushinda nguvu imani zetu, atupe mwisho uliokuwa mwema na atutimizie ndoto zetu zilizokuwa nzuri. Wa sallallahu ala nabii Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah kuhifadhi, atujalie sote mwisho mwema, Allahumma amin.
Amina.
Naam.
Amina.
Kabla ya kuingia maswali, kuna ndugu yetu hapa alikuwa ameandika swali lake kuhusikana na kisa cha Mama Anas radhiallahu anha, kuhusikana na kisa hicho cha kufiwa na mtoto kisha mpaka akafikia kupata ujauzito mwingine na mtoto yuko ndani. Anasema ya kwamba kuna hikma gani ya kuchelewesha yani ile maiti? Tukitasawar kwa leo, mtu akifa hapo hapo tayari tushamshughulikia na kwenda kumzika. Kuna hikma gani ya hayo, Sheikh?
Mme wake alikuwa yuko mbali baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha alikuwa yuko mbali, sio kwamba alikuwa amesafiri kwamba watamgoja mpaka atoke safari, hilo ndio tumekatazwa hilo, lakini yuko hapa hapa karibu na wao, zama zao palikuwa hakuna simu, yuko karibu tu, na ndiyo maana unaona muda mchache alikuwa ni mwenye kurejea. Kwa hivyo hapakuwa hikma yote juu, ilikuwa ni karibu, hakuna tatizo lolote lenye la kwenda kinyume na sheria aliyofanya Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Naam.
Naam, kuna ndugu yetu alipandisha mkono hapa, Ummu Abshir, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, Allah kulipe kheri kwa darsa lizuri. Kwa kweli umenigusa.
Amin.
Kuna pointi fulani nitagusia katika hali ya kuchangia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akikupenda anakupenda, na Allah kama hataki ufe, wallahi ukitaka unywe sumu ya panya hauwezi ukafariki.
Naam.
Mitihani kama hiyo ilishatutokea, unatamani ufe, lakini Mwenyezi Mungu bado anakuprotege kama jinsi ulivyosema, unajinyonga, watu wanakuja kutabara.
Naam. Allah.
Kwa kweli hii dunia kuna mitihani mingi.
Naam.
Zamani nilikuwa napewa mitihani kama hiyo, kuna ingine mitihani nilikuwa napata mpaka dada zangu wananiuliza, Rahma, hivi kweli wewe umemkoseaga nini Mwenyezi Mungu? Naambia niacheni mitihani yangu, hatukuja duniani kuonesha meno, tuko kwenye mtihani hapa ili tuweze kufaulu.
Kweli.
Allah kulipe kheri. Na ningependa kuuliza swali Shekhe, kama mtu unajijua hauna roho ya subra, ufanye kitu, unaweza ukafanya kitu gani ili ujientraine kuwa na moyo wa subra? Kwa sababu mimi moyo wangu gisi ulivyo ni mwepesi sana, sinaga subra. Hata mme alikuwa akinikera, naenda kupumzika kwanza nyumbani siku mbili siku tatu. Nifanye vitu gani vya kunifanya niwe na subra? Hilo ni swali langu. Alafu swali la pili, nataka uwasalimie Waislamu wa Nyarumanga na Wamisi sana.
Kabla. Naam.
Waislamu tulienda kuwatembelea huko Nyarumanga, ilikuwa ni ambiase na imisi. Hapa Sweden hakuna, ni ndani tu. Na wamsalimia ambaye kwamba
Na bado zinaendelea, zinaendelea kabisa. Hii wiki tulikuwa Musaga, hii wiki imekwisha.
Msaka kuna Waislamu tena waingia dini.
Tena msikitini kabisa wapo kabisa, alhamdulillah. Naam. Kwanza ningependa kusema katika yote umeyazungumza, inna Allaha idha ahabba abdan ibtala, Allah anapompenda mja wake humjaribu. Kwa hivyo ukiwa katika majaribio, fahamu ya kwamba ni ishara ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Jikaze, fanya subira, malipo yatakuwa ni makubwa, ni makubwa kabisa, ni makubwa kabisa. Sasa mtu nifanyeje kwa roho ambayo ni fupi kama wanavyosema Waswahili? Tumeipitia hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweka katika dua kumwomba Allah, naam, atupe taufiki katika jambo hilo. Sisi binadamu tuko madhaifu, kuna wakati unatokewa na mambo mpaka mtu unataka kuchanganyikiwa, lakini njia nzuri ya kukimbilia kwa Allah. Ndiye maana Mtume akasema wa as'aluka ridha ba'da alqada, na kuomba ye Allah unipe kuridhia. Ndio hiyo subira itakayokufanya wewe uridhie, itakufanya wewe uridhie wakati umetokewa na matatizo kubwa. Kwa hivyo ni kurejea kwa Allah, weka katika programu zako za dua za kumlilia Allah tabaraka wa taala, kupambe kwa hiyo sifa ya subira. Na kisha katika jambo lingine, kila unapotokewa na mitihani, Tizama kwamba kuna wale ambao wanakushinda uzito, wana mitihani mizito zaidi yako. Tizama walivyo, itakusaidia kukupa nguvu ya kujikaza. Insha Allahu taala. Naam.
Naam, shukran.
Naam, afwan.
Afwan.
Mama Mgwagwa karibu. Mama Mgwagwa karibu, naona unapandisha mkono. Fungua mikrofoni yako uulize swali kwa Sheikh. Naona kuna swali kwa Mama Mgwagwa, amepandisha mkono, anaweza akafungua mikrofoni yake akaweza kuuliza swali ambalo amehitajia kuuliza. Karibu. Kama labda anaweza kuwa amepandisha kwa bahati mbaya au mikrofoni yake ndio haifunguki huko. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na swali pia anaweza kapandisha kabla ya kumsubiri. Naam, Haji Lom, karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali ya shehe wangu, kwema bwana?
Salama, nafurahi tena kukuona miaka mingi. Allah.
Za miaka mingi, salama alhamdulillah. Bwana, sisi joto likali tu huko Montreal, joto kali sana.
Naam, naam, naam. Nakwambia bwana, akupeni mazuri huko bwana.
Amin, amin. Nilikuwa naulizia kuhusu ni hii kauli watu wanasema Uswahilini au mitaani huko, eti hata subira ina mwisho bwana, yaani utasubiri subiri mpaka kwambia bwana, hata subira ina mwisho, tunaamua tu kufanya maamuzi. Vipi hiyo kauli katika dini inachukuliwa?
Hiyo haina nafasi, haina nafasi. Kwani yeye ataamua kitu gani? Haya maamuzi anataka kuchukua, ataamua kitu gani? Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyara. Hakuwa mwaminifu kwa mwaminifu mwanaume au mwaminifu mwanamke. Allah na mtume akishahukumu jambo, yeye ana uamuzi, atakuwa uamuzi gani? Anatakiwa ajikaze tena kila siku. Kufaulu ndugu zangu kunapatikana kwa kwenda sambamba na amri za Allah tabaraka wa taala. Ukitoka tu kwenye amri za Allah, hata kama ni njia unaona kwamba inafika, wallahi haitofika maadamu umeenda kinyume na amri ya Allah. Kwa hivyo hiyo kauli ya kusema kwamba subira ina mwisho, bora tu uchukue maamuzi tu bwana, hiyo haina nafasi kabisa. Naam.
Yaani tubadili tuseme subra haina ukomo. Anasema subra ina ukomo, tuseme subra haina ukomo.
Yaani kawaida wenye makusudio yao wanakuwa wanakusudia kwamba unaweza ukafanya subira afu ikafikia fasi, ukasema bwana basi mimi nimesubiri ndio hivyo hivyo tu. Hapana. Muislamu katika matatizo ambayo amekusibu, jikaze, jikaze, jikaze kabisa. Naam. Jikaze na matokeo yatakuwa ni mazuri. Wal aqibatu littaqwa na au lilmuttaqin. Naam.
Na Mama Mgwagwa sijui kama ashakuwa tayari, karibuni na mikrofoni yake, anaweza kufungua akauliza, na kama atakuwa bado angali mbali, Haji anaweza akafungua mikrofoni yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu yeye mkamilifu, pia na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na watu nyumbani kwake na wale wote wema waliomfuata, nasi tumuombe pia tu nyuma yake inshallah siku ya mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh, tumeshukuru kwa yale ambayo umezungumza, ambayo kiakili tu yanaeleweka katika tabia zetu tuwe nayo, na kama hatui nayo basi tutazidi kupata hasara
Amin ya Rabbi. Naam.
na kukosa kuwa nayo nadhani ni kukosa kuwa na yakini ya dini yetu. Hatujamjua vyema Mwenyezi Mungu na hatujamjua vyema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo tusingehangaishwa au tusingehangaika kuiga mifano ya binadamu wengine ambao tunawaona na hatujui au tunafahamu hata imani zao kwamba ni za kipotovu, lakini kwa imani zetu dhaifu tunawaiga zaidi hata ya dini wakati mwingine, kiasi kwamba tunaona kama dini yetu inatubakiza nyuma na ya maendeleo na wengine ndio wako kwenye maendeleo, na hii ni picha ya upotevu.
Kweli.
Kuna kitu umezungumza, nitaka nizungumzie kuhusu falsafa ya hikma ambayo umezungumza.
Kweli kabisa.
Mtu alikuwa hayupo nyumbani, lakini kabla ya kufika nyumbani anapita msikitini, mzigo unatangulia kama ishara niko njiani,
Kweli.
kutaka mama wa nyumba kule aweze kurekebisha rekebisha mambo vizuri, kiongozi anakuja au mheshimiwa anakuja, kusije kutoka tofauti zozote na zikaharibu. Ni hekima kubwa. Nadhani swala hilo ni kisa hicho tukikiweka kwenye mazingira haya ya sasa,
Kweli. Ndiyo.
sidhani kwamba kupita msikitini ndio itakuwa suna, au kwa mazingira ya sasa kupiga simu kumfahamisha kama nakuja ndio itakuwa mbadala wa kupita msikitini, au lazima tuige hivyo hivyo ilivyokuja, tupite msikitini ndio itakuwa lazima, au falsafa ni njia yote ambayo inaweza kutanguliza taarifa kama niko njiani, mama akaweza kujitayarisha.
Ikibidi kutumia yote mawili itakuwa ni bora zaidi. Ni kweli makusudio, Rasul alikuwa akifika msikitini, kuna wakati alikuwa anapenda afika msikitini anachukua ripoti kutoka kwa maswahaba, kuna wenyewe wa kushiriki katika msafara, kuna wenyewe wa kushiriki katika vita, anachukua ripoti ya hao watu, alafu ndiye anakwenda sasa nyumbani. Lakini na wakati mwingine alikuwa anapita anasali kwanza, anasalimia nyumba ya Allah tabaraka wa taala, kisha anakwenda nyumbani. Wakati wetu ni kweli tuna urahisi, ni kweli mtu ukipata hiyo fursa ya kupita msikitini itakuwa ni bora zaidi, lakini bora na makusudio yenyewe yako hapo ni kufahamisha nyumbani. Naweza kuna uwezekano mtu akawa yuko mbali ya msikiti au muda, kuna programu zingine anaona kwamba kupita msikitini patakuwa uzito, basi hiyo njia ya simu ni rahisi kabisa ambayo Allah ametuwekea. Fahamisha nyumbani, kwa kuwa ni makusudio hayo, nyumbani wajipange, wajiandae, mapokezi yawe mazuri, isitokee wakati wa mapokezi badala ya sura za bashasha, sura zianze kugeuka kama vile limawe hapo, watu waanze kuwa na hasira. Ikitumika yote mawili ni bora, lakini kama ikiwezekana hata hiyo njia moja inakubalika na Allah bila shaka ndiye mjuzi.
Shukran.
Afwan.
Naam, kuna ndugu yetu Kalpediam anasema kwamba hakuelewa kuhusikana na lile swala liluza la kuhusikana na mazishi. Anaweza kufungua mikrofoni yake, huenda akamuuliza Sheikh kwa sauti, huenda anaweza akaeleweka zaidi. Karibu Kalpdiam. Mwenye akaunti inaandikwa Kelpdiam anaweza kufungua, ambaye ameniandikia nimemjibu kwamba baada ya haji anaweza kufungua mikrofoni yake, huenda akauliza Sheikh akamfahamu vizuri. Na mama Mgwagwa anaona mkono bado ungali unapanda, kama anatusikia anaweza akafungua mikrofoni yake. Sheikh Nduwayo, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwanza nimshukuru Mungu na nimsalie Mtume, na pia nisifikishe salamu zangu kwako shekhe wetu, miaka mingi ya kuzungumzi, licha ya kwamba nafikiri naweza kuwa nimesahawika.
Sallallahu. Okay.
Unanijua kwa jina la Raishadi.
Hilo jina nafika nakumbuka mengi sana.
Ndiyo. Kwa hiyo swali langu
Mbona napandisha mkono sikusikia kitu? Ni vitu gani vya kupandisha mkono?
linaambatana na matatizo yanayotokea katika eneo la Sharqi al-Awsat kwa Palestina. Katika yale ambayo umeyazungumzia, ingawa sikusikia darasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nimefika nimechelewa, kuna umuhimu wa kusubiri.
Naam. Naam.
Sasa hili jambo ambalo linalotokea, Ni mtihani kwa Palestina, inabidi wasubiri, au linaingia katika adhabu ambayo wanapewa, au tuseme ya kwamba ni uzembe wetu sisi Waislamu, hatuko kitu kimoja, na ndiye maana hii kadhia inazidi kuzorota na wanazidi kuteswa mateso kama vile haya. Kwa hiyo hili jambo tunaweza tukaliweka sehemu ipi katika kulingana na hii mada ya leo? Hii ndio ilikuwa swali langu, maana liisha niumiza kichwa hili jambo.
Naam, naam. Kwanza nitaanza kutanguliza dua, Allah anusuru ndugu zetu wa Filastini na anusuru Waislamu ulimwengu mzima, kwa kuwa hali ambayo wako nayo kwa kweli ni hali nzito.
Amin.
Ndiyo, katika misiba ambayo inawapata wanalazimika kuwa na subira, lakini subira haimaanishi ya kwamba mtu anaweza akafanya sababu za aache kufanya sababu za kujikwamua. Hapana. Na kama ulivyozungumza ukapangilia mpangilio mzuri, kama inawezekana kuwa ni adhabu. Kuna baadhi ya wanazuoni wengi wanalizungumza hilo kutokana na misimamo ambayo wanaiona kule, kutokana na misimamo ya Waislamu na umma mzima kwa ujumla. Sisi hatuko vizuri shekhe, umma wa Kiislamu hatuko vizuri, hatuko vizuri kabisa. Umoja wetu hauko sawasawa, na hiyo inachangia Allah subhanahu wa ta'ala kutupa adhabu. Nasema kutupa adhabu kwa kuwa likimgusa ndugu yako linakuwa limekugusa na wewe bila shaka, labda kwa ule Muislamu ambaye hana moyo na mapenzi ya kiimani. Lakini kwa Muislamu mwenye moyo na mapenzi ya kiimani, yale matokeo yanatokea kule Filastini kwa kweli lazima yamguse kabisa. Ndiye maana ni sisi wote turejee kwa Allah na tuinue mikono kwa Allah, tumlilie Allah, tumlilie Allah ili arekebishe ile hali. Turejee kwa Allah kwa kumwomba Allah msamaha wa makosa tunayoyafanya. Tulisoma aya, sijui kama ulikuwa ushafika, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Mara nyingi misiba inayokupateni Allah anasema ni kutokana na yale ambayo mikono yenu iliyoachuma. Naam. Kwa hivyo haya yanaleta uzito kwetu kupata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ule kukosekana ule umoja wetu sisi, umoja wa Waislamu mamiliardi tunakosekana, umoja wetu unakosekana. Ndiye maana unaona wenzetu wamejikusanya, hata kama tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, lakini wana sura fulani fulani ya kuonyesha kama wako pamoja hivi. Basi na sisi tungekuwa na hiyo sura, ingesaidia pakawa tishio kwa hizo nchi kama vile hizo zenye kufanya mashambulizi zingerudia nyuma kifikira na mashambulizi. Lakini baada ya kuonekana ufeblesi yetu, na hayo ndio yanatukuta na yanawakuta ndugu zetu. Na hadithi ya Mtume sikumbuki vizuri, sallallahu alaihi wasallam alizungumzia watu wanapoacha amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, Allah anawasaliti na mambo mengi sana, miongoni mwa mambo kama vile hayo, na Allah bila shaka ndiye mjuzi. Naam,
Shukran Sheikh wetu.
afwan.
Naam, kuna swali ambalo limeulizwa hapa. Sheikh anasema kwamba mwanzo huko na aya pia umetoka kuisoma pia karibuni hapa, sasa kwamba wama asaba min musibati fa bima kasabat aydikum. Aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba yale ambayo tunayafanya misiba inatupata ni kutokana na yale ambayo mikono yetu imeyachuma au imeyafanya. Na huku mwisho ukasoma hadithi kwamba Mwenyezi Mungu anapompenda mtu humpa mtihani. Sasa lini Sheikh tutajua huu ni msiba au haya ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa hiyo mtihani kutokana na yale ambayo tumeyafanya, na au hapa ni katika ibtila ya mtihani? Tutajua aje katika nyakati hizo mbili?
Kwa mfano, labda tuelewe vizuri, mtu ameenda kufanya zina akapatwa na sida, bila shaka hapa tutasema ni nini? Ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na kuna mwenye amezaliwa akaambukizwa sida, huyu kwake tutasema kwamba ni mtihani ambao kapewa na Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa sio kitu ambacho alienda kukitafuta, lakini ule wa mwanzo yeye mwenyewe kaenda kukitafuta katika njia mbovu, Allah subhanahu wa ta'ala akampiga kipigo. Lakini tumesema tena na huku mwisho ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akikupa mtihani na wewe unajitahidi katika mambo, kama vile Mtume Ibrahim tulitoa mfano huko mwishoni mwishoni wa kisomo changu, na wewe unajitahidi, huyo ndo unaitwa, hiyo inakuwa ni ibtila, hiyo sio iqabu kutoka kwa Allah, sio adhabu kutoka kwa Allah, inakuwa ni mtihani Allah amekupa, na makusudio ya Allah ndio maana anakupenda, anataka ukisubiri akuinue daraja. Naam. Lakini akiwa ni mtu mwenye maasi, Allah huwa anampa kipigo, la'allahum yarji'un, labda kwa maasi ambayo anayafanya na kipigo ambacho anakipata watu wakarejea kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam.
Naam, tunamuona shangazi Damwadawa amepandisha mkono, anaweza kufungua mikrofoni yake pia akauliza swali inshallah. Naam, shangazi, anaweza kufungua mikrofoni yako ukauliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni maretrouvaille tunaona leo.
Bile mule vumo mboka.
Leo kabisa, leo kabisa.
Vipi? Habari za miaka she?
Tupo kwa kweli, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Nimekaa na simu mkononi kuzungumza na watoto, sasa kanipitia, nimeingia darasa limeisha. Mwenyezi Mungu akunipangia ni leo leo.
Ndiyo, watu utalipata inshallah.
Lakini nina swali hapa linakuwa linanitatiza ubongo.
Ndiyo.
Huku kwetu mara nyingi wanawake wanaendaga mazishini kuzika, eti wanasema kama wenyewe wanabakiaga mbali, wanaume wanasogea kwa mbele kuzika. Sasa inaswii sio kusema eti ni watu wamekuja kusema kutoka mbali, ndio mfano wamekuja sasa, wamekutana na wamekuja makaburini, ndio wamekutana katika hiyo hali ya kuzika, ndio na wenyewe bahati mbaya umepatikanika wako pale wanawake.
Ndiyo.
Wanakuwa wako sehemu yenye msiba huko, wanatoka hapo wanajiandaa na wenyewe wanafuatana na wanaume, eti wenyewe wanabakia mbali. Hilo jambo linaswii kidini?
Ummu Salama radhiyallahu anha alisema katika hadithi ya kwamba nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mjumbe wa Allah sala na salamu alitukataza kwenda kushindikiza maiti, lakini hakutilia mkazo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndivyo akasema Ummu Salama. Bi maana pana katazo, lakini alikutiliwa mkazo. Bi maana kwamba ikitokea mtu kwenda, pana ile saa kuchunga mipaka, lakini sio haipendezi, kwa kuwa mwanamama akienda makaburini hatokwenda hatoshika kipawa, hatoingia kaburini, hatoshika maiti eti nani. Ndio maana maadama hawana hizo shughuli zozote za kufanya, wajibakilie nyumbani. Alafu jambo lingine ni kwamba kina mama wana roho fupi kama wanavyosema, unaweza ukasikia watu wametumbuka na kilio kinaanza huko, bali kuna kundi la wanawazuoni wao wamekataza kabisa, wamesema kuna dalili wanazotumia kwamba mwanamke ni haramu kufanyia ziara makaburi, wakakataza katukatu, kama Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah na kikosi cha wenzake wamekataza hilo jambo, japokuwa Nasiruddin Al-Albani rahimahumullah yeye ameliruhusu. Kwa hivyo kwa hizo tofauti kama vile hizo, ni bora kina mama maadama hawana shughuli wajibakilie nyumbani, kwa kuna wakati mwingine patatokea ikhtilat, mchanganyiko wa wanaume na wanawake, na kwa tumefungua mingine milango. Kwa hivyo ni bora wajibakilie nyumbani, itakuwa ni bora insha Allah taala, wallahu a'lam.
Shukran, shukran. Nashukuru sana.
Afwan,
Salimia Abdul Jabari na mashehe zetu wote wana mudhakara, waambie nimemisi vikao.
sote imefika insha Allah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naona mama Mgwagwa mpaka sasa mkono umepanda, lakini sijui kama ni tatizo la mitambo au naam, karibu.
Nipo kaka.
Karibu.
Jazakallahu heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Mgwagwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mashallah.
Sheikh Abdul Jabbar, nafurahi kukuona. Tulikuwa pale jumuiya, unazidi kuwa kijana. Nematullah, Allah azidi kuwahifadhi wallahi. Hao ni simu.
Amina. Amin.
Wallahi kweli umekuwa kijana rafiki yangu, umekuwa kijana.
Amin. Naam.
Allahu akbar. Kwenye neema hazijifichi.
Sema mashallah.
Ni dua zenu, dua zenu. Alhamdulillah, mnatuombea.
Mashallah. Damoda wacha wivu, wewe umesema nimekaa kimya. Naam. Swali langu shehe, ni swali jazakallahu heri kwanza kwa darasa lizuri kuhusu maisha yetu tunayoyaishi, yote umeyazungumza hapo yanatupitia, mi binafsi yanipitia. Shehe, mimi niko na swali binafsi.
Ndiyo.
Ni namwomba Mwenyezi Mungu dua kama ilivyosema, namwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hanijibu kwa kile ninachomuomba. Ndiyo naweka subira, naweka subira, namuomba, namuomba, namuomba.
Ndiyo.
Nadhani nikasema panapita mwaka, leo ni miaka 4. Basi ikatokea kama binadamu, nikasema hivi, kama sisi tunavyosomeshwa, huenda hii sio heri ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Nikaacha kumwomba Mwenyezi Mungu kila kitu, nikasema acha niache kuomba hii dua. Mwenyezi Mungu kama ni heri atanipa. Sijakata tamaa, sijaweka ile nia kwa sababu nimekata tamaa. Nasema hapana, huenda sio heri. Mwenyezi Mungu amesema kitu kama ni heri atakupa, na kama hakupi maana sio heri kwako. Je, nini hapo hukumu yangu? Swali la kwanza. Swali la pili, shehe, nafunga, nasali, nafanya heri zote, ila
Naam.
kuna kitu kibaya chenye siachi kufanya, ila sio shirki, sio shirki, sio zina, sio ulevi, ila kuna maasi fulani chenye kimfurahisha Mwenyezi Mungu ninakifanya na nafanya hizo heri. Je, nini hukumu yangu? Barakallahu fikum.
Wafikum barakallah. Naam. Kwa kweli acha tuanze kwanza kauli ya Allah tabaraka wa taala, anasema ndani ya Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya hii inatupa siri kubwa sana katika maisha yetu. Allah anasema wanapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu. Kisha Allah akasema ujibu da'wata da'i idha, tazama hili neno la faur, idha da'ani, yani najibu dua ya mja wangu pindi anaponiomba. Lakini inawezekana Allah wakati wa kukujibu asikupi kile ambacho ulichoomba akakupa badala, inawezekana. Sasa wengi mara nyingi hatuwage na hiyo intibah. Inawezekana kuna msiba ungekutokea, Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga nao. Inawezekana mtu uliomba gari, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa nyumba. Inawezekana wewe uliomba kazi, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mme au mke. Yaani kuna Allah ana utendaji kazi wake mwenyewe binafsi, na kuna wakati mwingine unaomba Allah hakupi kile ulichoomba, hakupi badala, lakini anakuwekea malipo akhera, huko siku ya kiyama utayaona. Kwa hali kama vile hiyo, mtu asikati tamaa, mtu asikati tamaa. Omba, omba, omba. Allah kama hatokupa hapa duniani, anaweza akakupa kwa akhera, au kama hakukupa kile ulichoomba, anaweza akakupa badala, na chenye Allah amekuchagulia ndo kheri kwetu, ndo kheri kwetu. Chenye kile ambacho Allah amekuchagulia kinakuwa ndo kheri kwetu. Na pamoja na kuwa sisi huwa tunapupa kutaka kile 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 tu, lakini chenye Allah amekuchagulia ndo kheri kwetu. Ama ulizo letu la mtu anafanya kheri lakini kuna dhambi anayoifanya. Hapa nitapenda nitoe uzinduo kwa kweli. Hakuna dhambi ya kumpeleka mtu peponi, hakuna. Hakuna dhambi inaweza kumpeleka mtu peponi. Kila dhambi matokeo yake ni mabaya tu. Alafu jambo la kueleweka ni kwamba uzito wa dhambi ni mkubwa kuliko thawabu. Chukua huyo mfano.
Mtu achukue bidon, acha niache bidon, achukue pipa ngunguru kwa lugha yetu, inajaa maziwa, tena maziwa safi ya mgando, baridi kabisa. Halafu itokee mtoto mdogo adondoshe ndani yake katika yale maziwa kiwango kidogo tu, sehemu ndogo ya haja kubwa. Wewe unasemaje kakaangu? Kweli haya maziwa yatanywewa kweli? Mimi nina imani ya kwamba mtu akijua kwamba pana sehemu ndogo ya haja kubwa imedondokea ndani ya hayo maziwa, yatamwagwa tu, yatamwagwa. Ndiyo maana tumuombe Allah atupe mwisho mwema. Unaweza kuwa unafanya mazuri alafu unafanya na hilo libaya ukamalizia kwa hilo libaya na bila kuliombea msamaha, matokeo yakakuwa mabaya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asijidanganye mtu kwa kusema bora hivi nafanya mazuri ili eti pako mzani siku ya Kiyama, mzani nimekupa ni kama vile huyo nimekuonyesha pipa nzima la maziwa, alafu ndani yake unaweka sehemu ndogo ya haja kubwa, inaharibu yale maziwa yote. Allah tunamuomba inshallah ndugu yetu na sisi wote kwa ujumla atupe nguvu ya kuacha maasi yote kwa ujumla. Ikibidi kutubia, mtu atubie kwenye maasi yote kwa ujumla, na Allah bila shaka ndiye mjuzi.
Amin, amin. Katika kuweza kumalizia kipindi chetu ili kumwacha shekhe naye ajiandae kusikana na sala ya magharibi, nitaomba tu kumkumbusha dada yetu katika hili swali ambalo ameuliza. Tusisahau kwamba pia dua ni katika ibada. Kadiri unavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hakukupa, lakini ujue kwamba unapata thawabu tu ya kule kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume anasema ad-dua huwa al-ibada, dua ni katika ibada ambazo pia anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuomba tu Allah unapata malipo na thawabu, hata kama hakukupa katika kile ambacho ulichokusudia. Tapenda siku hii ya leo tuweze kusimamia hapa ili kuweza kuandaa mambo mengine na kukumbushana pia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, siku hizo zijazo tarehe 10 mwezi wa 8 huu ambao tumwemo, tumeandaa kikao kikubwa biidhnillah tabaraka wa taala hapo Belgique Antwerp, katika mada muhimu sana ambazo mnaziona hapo kwenye ekra yenu.
Naam.
Itakuwa ni mada ambazo zinahusiana na mazingira ambayo tunayoishi ndanimo, masala ya ndoa, vipi tutakavyoishi kwenye ndoa zetu na ni vipi ambavyo tutaishi ikitokea ikiwa baadhi ya watu wameachana kwenye ndoa, malezi. Yani haya ni mambo ambayo yatakuja kuzungukia ndoa kwenye Uislamu, malezi ya ndani ya ndoa, maisha baada ya talaka, changamoto zinazopatikana kwenye ndoa. Hizi zitakuwa ni mada ambazo zitapeperushwa na mashehe wetu kutoka katika nchi tofauti ambazo mnaziona hapo biidhnillah tabaraka wa taala. Tunakukaribisheni pia, tunapenda kukualikeni kwa mara nyingine tena na kukuelezeni kwamba kwa wale Waislamu ambao wanaohitaji kheri zaidi, tunakutakeni kunako michango yenu. Mashaallah, tuna Waislamu ambao wamejitokeza. Tunapenda kusema kwamba vikao tunavyovifanya havilipwi na yoyote isipokuwa ni sisi hawa hawa. Kama mnavyofahamu, kikao kimoja kinaweza kikagharamia mpaka dola euro 2000 shekhe, au 3000 kwa huku kwetu Ufaransa. Muhadhara umoja tu ili kusimama ni lazima papatikane euro 3000 mnavyojua, na sehemu zingine huenda ikawa ni chini ya hapo, kutokana na muhadhara tu umoja ili uweze kufikia. Haya tunayafanya ni sisi hawa Waislamu tu tunaorganize na tunajitolea. Kwa hiyo kwa wale Waislamu ambao ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kheri, tunawakaribisha mwenye 10, 20, 30, 50, chochote kile anaweza akatuona ili tuweze kufikia kunako malengo. Ikiongoka nyoyo ya mtu mmoja au ikanusurika ndoa ya mtu mmoja kuhusu haya ambayo atakayozungumzia kwenye kikao hichi, au pakapatikana matunda mengi au matunda kwa mtu huyu umoja, basi wewe malipo yako, tizama gari ya bei kwa miaka yetu ambayo tunayo, basi wewe ni faida kubwa unapata kuliko gari ya bei ambayo inapatikana kwa muda huu. Mtume atupigia mfano wa ngamia nyekundu za mazake, lakini wewe tizama gari ya bei kwa miaka yetu hii ambayo ipo, thamani yake na ubora wake, wewe unapata zaidi kuliko nini? Kuliko hilo. Kwa hiyo Waislamu, Tunamshukuru sana shekhe wetu kwa kutukubalia siku hii ya leo kuja kutulea nafsi zetu. Tunaomba Allah atunufaishe katika yale ambayo ameyazungumzia, yaweze kutufaa katika maisha yetu pia na katika uhai wetu uliobaki.
Amina.
Nitarejesha mikrofoni kwa shekhe kama pana nasaha ya mwisho anaweza kupatia au kutufungia kikao chetu kwa dua biidhnillah tabaraka wa taala.
Amina. Naam, tutamalizia tu kwa dua tukisema Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masaiba dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna Allahumma ala man adana ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.